Ya unity ambaye Gen Z tuko naye, tuko na makanisa, tuko na wale ambaye Wakenya wengine wote wenye tunawaambia wakae kwa serikali wakule chenye wako, lakini wakati wa kutoka kuna vile tumepanga wakati wa kutoka.
Hakuna mtu ako single.
Na wakati wa kutoka tunataka wachukue hiyo pesa ya serikali, kwa sababu wameonyeshwa pesa ni yao, ndio wakitoka wakuje na movement ile inakuja. Kitu ya kwanza, kuna wale wamesoma kama mimi, tunataka Raila achukue kiti ya AU, na kuna wale wako chini bado tunapiga hesabu mbili asichukue. Wale wamesoma kama mimi, kura hakuna kuiba 2027. Kwa sababu gani? Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, makanisa yote, Gen Z na nini, sisi ndio tutaenda kuprint ballot box mahali itaenda ya UK. Raila atakuwa observer wa Central Province na pesa yetu tutaweka mzuri, atakuwa AU observer wa nchi hapa, na hapa tutakuwa tunamwambia Ruto akae hapa na Kalonzo hapa. Tunataka sasa tuulize Wajaluo na wale watu wako huko, spika akiwa mmoja, tunataka kuweka Ruto hapa na Kalonzo hapa, alafu tuweke baba katikati negotiation. Yeye atuambie anataka kushukuru nani? Kalonzo amemsupport mara tano, Ruto amemsupport mara moja. Na kwa sababu baba alikuwa anachukua hii kiti, maneno ikakuwa vile ilikuwa, tukaenda kotini na amezoea Raila Odinga akiwa African Union hatakuwa anagoja kuibiwa kura na kuweka nchi mahali iko, anaenda pale kutangaza Kenya ameiokoa na kura haitaibwa tena. Tunaelewana? Yule mtu anajua kupanga kuiba kura hii, tutakuwa na difference ya kura ya 3 million, kura yenye haitaibika. Na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na wale wengine tutajipanga. Kwa hivyo pale ukiangalia komiti ya Raila Odinga, uende uangalie Wakikuyu ni wangapi, Wajaluo ni wangapi? Wako 12. Enda usome gazeti nitakutajia. Na Wakalenjin tukawekewa wawili, ambaye tuliwekewa PS na jamaa mwingine wa NIS ambaye atiende aongee naye pale, akasema Kenya haitaporwa tena. Tunataka aende akalie hiyo kiti, tutafanya juu chini, kwa sababu observer wetu wa uchaguzi ya one term president atakuwa Raila Amolo Odinga wa kuangalia. Wakati wa Gen Z Kisii na Western na zile kabila zingine, Gen Z zote hamuna leader, nyinyi ndio mtatupatia deputy. Sisi Central hatukutakuwa na candidate. Deputy ni yenyu. Makanisa ndio mtaleta State House control. Makanisa yote ya Kenya kuna vile tutajipanga tukiongozwa na Catholic ambayo ni ya Uhuru Kenyatta, Philip Wanyoro, Wakorino, dini ya Musambwa na wale wengine. Nikimalizia,
Kwa nyumba.
Nikimalizia,
Si Makarina ndo anatushikanisha juzi.
Gen Z mnataja Matiang'i. Matiang'i hatutaki apakwe matope, kuna vile anajipanga kule.
Nakwambia usiwahi
Yes.
Lakini
Matiang'i kuna negotiation tunafanya na yeye na tunajipanga. Kwa hivyo hizo kaunti ya Kisii na Nyamira, vile Mkisii mlipata pale representative wa Donald Trump, kuna vile tunajipanga na hiyo. Halo? Ndio mliona huyo hilo alikuja pale kwa sababu kura ya Kisii haitaenda mahali pengine, inaenda kwa Gen Z na watoto wao na wasomi wao. Hapo ndio tuko. Tukimalizia pande hii ingine, tunataka kufukuza mwizi na one term ambaye atajaribu kufanya kona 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 hivyo. Ya mwisho, Uhuru Kenyatta alikupatia uongozi na akiwa Uhuru, na wakiwa na Raila wakakupatia na different ya kura 200,000. Tukaenda kotini tukaheshimu. Hata wewe ikifika hiyo wakati utatuheshimu, either uwe na ndege ngapi, either uwe na security aina gani, tukikushinda tunakushinda. Kwa hayo machache, asanti sana. Hiyo ingine nitaongezea baadaye.
Niliwaambia ndo
Sawa.